Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Kiwa kimetokea pale.
Kuna msichana mmoja alikuwa hapo wanasema naye pia ni msanii, but me I don't know her kwa kweli. Tu nilikuwa nimefika, mimi ni msanii wa kwanza nimefika, nikabandika mandondo, mandondo yakaiva, wakawa ndo wamekuja kuja hapa saa 4 mpaka saa 5 wamekuja kuja. Kwa hiyo nilikuwa nawahamasisha wasanii wenzetu twende tukapike, kwa sababu huu ni msiba, ni wetu. No? Sasa ma artists these days wako mob sana. Wengine hawajulikani, ndo kama huyo na hajulikani. Kwa hiyo nilikuwa napita nikiona vigroup ya wanawake wamekaa, naambia nyinyi ni ma artist? Naambia yes, ma artist. Jikoni. Nyinyi ni ma artist? Sawa, kama ma artist, twende ni jikoni, jikoni. Nikafika kwao. Kufika kwao, nyinyi ni ma artist? As I guess. Basi tunaomba mtusaidie jikoni kwa sababu kule niko peke yangu na mama wawili tu. Natakiwa mchele ule upikwe, vitunguu vile vininiliwe, kila kitu kiwe sawa mpaka hapa marehemu akifika watu wameshakula. Aha. Basi nikaona wamekaa tu, baadaye nikazunguka kwengine kwengine, nikawafuata tena, jamani twendeni basi, tushamaliza, wenzetu washatangulia jikoni. Nikaona unajua ile mwanamke anakuangalia na kukata. Abe guys, vipi? Basi bana wewe nenda tu. Nikamwambia a hapana. Usinikaripe kama mtoto kiti. Bwana wewe nenda tu na wewe ni msanii. Jiko linakuhusu. Sitoke hapa mpaka wewe uende kule. Akaambia hapana, mimi sio msanii. Nani kakwambia msanii wewe? Ah, fikiri mimi msanii, mimi sio msanii. Eh, mbona unavamia watu wewe? Tunajua Vile viswahili vyao vya mtaani.
Kwambia hivyo.
Mbona unavamia watu wewe vipi wewe? Nikamwambia madhe, si nilikuuliza wewe msanii ukasema wewe msanii. Sasa nakuvamia vipi? Au hujui the meaning of artist? Nilikuuliza jamani, niliuliza kuna maartist hapa? Hapana, hata hivyo ndio, kwani lazima kwenda, si uende tu. Nikamwambia hata kama sio msanii, kitamaduni zetu au kiaiba ya kike, wewe ni mwanamke, jiko linakuhusu, umekuja msibani, hatuja kuja kwenye nini? Tuje tusaidiane. Lengo langu ni hilo, lakini kama unaona vingine it's okay. Basi wewe just relax. Baadaye anapanda, nikamwambia just relax. Hii msiba haikuhusu, sisi tutapika, wanawake tuko wengi. Mimi nikaenda kwenda ndo akatukana bonge tusi. Ah! Ndio kiona unanitukana wewe unanijua mimi mara wewe. Nikapiga reverse nikamfuata. Nikamwambia tu unasema? Eh, ushasikia, ushasikia. Nikamwambia okay, nishasikia. Sasa let me show you. Hivyo sasa tukaanza kupandishana maneno pale. Ugomvi ugomvi, nikamfuata kutaka kwenda kumchapa makofi, kumwadabisha ili hata wengine wajifunze. Sijaona haya kabisa kwa sababu tuko msibani, yeye amefanya vile, nikaona kabisa huyu mwanamke amekuja hapa kutaka kuinua watu, kutaka kutrend, si anataka kutrend. Ngoja mimi nimtrendishe kwa makofi.
E bwana, huyo ni Dokii wa Saslaus akielezea stori mzima jinsi ilivyokawa jana hadi ikafikia ule ugomvi mkubwa, mtafaruku mkubwa sana. Kwa ameelezea jinsi ambavyo ilivyokawa. Bwana, kumbe yule dada ndo halimu anza Dokii, na Dokii akasema basi mimi nitakuonyesha. Ndo kama ulivyoona hapo ilivyokawa. Dokii akasema nitakuonyesha, na alitaka kumuonyesha kweli, sema watu wakafika pale wakasuluhisha suluhisha, ndipo wakamaliza kiukweli. Usisahau kusubscribe Siddy Boy TZ.